Tofauti na 4A9 ambapo mtu kwanza anakuwa anasikia kwenye matangazo. Kwa hiyo kutokana na tatizo fulani ambayo yeye linakuwa linamsumbua, basi anakuwa anawajibika kuitafuta ile dawa. Kwa maana 4A9 wamejitahidi kwenye kusambaza katika mazingira tofauti na wauzaji wengine. Pia imeonekana kabisa kwamba ina matokeo chanya kwa mtu akiitumia kwa haraka ukilinganisha na dawa zingine, kutokana na ushuhuda kama nilivyosema kwamba mwenzangu alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Yes, dawa ilisaidia kwa kiasi fulani, akarudi katika hali yake ya ukawaida mapema kulinganisha na dawa zingine ambazo alikuwa amezitumia hapo kabla.
Asante, safi sana, safi kabisa. Kuna swala lingine la ufuatiliaji.
Yes.
Watu wanauza dawa asili na watu wanaouza dawa tofauti tofauti za mizizi na miti, na hii dawa ya 4A9, utofauti katika ufuatiliaji ukoje?
Yes. Ufuatiliaji kinamna gani? Kwamba baada ya daktari kutoa dawa anamfuatilia mgonjwa au ufuatiliaji namna gani?
Yes, ufuatiliaji wa kwenye huduma, baada ya kupata huduma, kuna tofauti gani ya ufuatiliaji wa mtu anayekuuzia dawa ile asili sehemu fulani na ufuatiliaji katika dawa hii ya 4A9 anakuuzia, na ufuatiliaji wake uko kwa namna gani mfano?
Yes, ufuatiliaji ambao nilikuwa naufahamu mimi, kwa sababu yule ndugu yangu yeye alienda kununua ile dawa Ifakara, sawa? Alivyoenda kununua dawa ile Ifakara, walivyompa akampa na maelekezo namna ya kutumia na kila kitu. Alivyompa maelekezo akamwambia, bwana, ukishaitumia basi utarudi hapa baada labda ya miezi miwili, then tutacheck tena kwamba lile tatizo je limeendelea au bado lipo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni namna gani wasambazaji au madaktari wanaodili na hii dawa wako makini katika kuhakikisha huduma sahihi inatolewa kwa wateja wao au kwa wagonjwa wanaoitumia hii dawa. Na ndio maana unakuta mtu anapewa time ya kutumia dawa, then anapewa time tena ya aje ili wafanye check up, je, effect ya ile dawa katika mwili imesaidia au bado haijasaidia. Kama kuna haja nyingine ya kuongeza huduma, basi huduma iongezwe.
Safi kabisa. Kwa kumalizia sasa tunamalizia katika upande wa maoni, kuna watu wanauza hizi dawa za asili na miti shamba na mizizi na miti ya Kitanzania ambayo tunatumia misitu yetu.
Yes. Yes.
Swala la maoni ushakukutana nalo kama hivi ambavyo sisi tunakuja kufanya labda maoni, kutafuta maoni mbalimbali ya watu wanaotumia hizi dawa? Ushawahi kusikia ama kupata maoni ya watu wanaouza hizi dawa asili tofauti na hawa 4A9 na watu wanaokifanya?
Hapana, kama unakumbuka mwanzo nilivyosema. Nimesema kwanza 4A9 wamejitahidi katika kusambaza. Sawa? Yaani kitendo ambacho kinapelekea kwamba mgonjwa anapohitaji dawa inakuwa sio at the first time kuisikia ile dawa. Sawa, ina maana hata wale wanaosambaza wasambazaji wengine, ina maana wanakupa hawana time ya kuja kutafuta maoni, then wao tu jukumu lao wanakuja wanasambaza dawa, afu nakuta wanaondoka. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitu cha periods, yani kwamba wanatokea tu wakati fulani then wanakuwa wanaondoka. Kwa maana wanakupa hamna ule ufuatiliaji wa moja.